واعف عنه وأكرموا نزوله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وجيرانا خيرا من جيرانه وأهلا خيرا من أهله. اللهم إن كان محسنا فزد حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم ثبته بقول ثابت، اللهم ثبته بقول ثابت، اللهم ثبته بقول.
اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, napenda kuchukua fursa hii kuipa pole familia ya ndugu yetu Hassan G maarufu Hassan wa Camel Joint. Hatuna budi kuipa pole familia yake kwa vile alivyokaa na sisi vizuri, mashallah, alikuwa akitutembelea hapa mara kwa mara na akitupa maoni mbalimbali, maoni ya kujenga. Kwa nini tusifanye hivi? Kwa nini vijana tusiwafungulie mchezo huu, mchezo wa kuogelea? Kwa nini yani alikuwa ni mtu wa kutupa maoni na roho yake ilikuwa safi. Kwa hivyo kama tulivyosikitika sisi, na imani kama tulivyosikitika sisi, hata familia yake najua wana masikitiko makubwa. Kwa hivyo tutaiambia familia, Mwenyezi Mungu awape subra.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah, kadara ya Mwenyezi Mungu haipingwi bwana. Mungu amweke mahali pema penyewe mapeponi. Mzee wetu tumeishi naye vizuri sana, tumeamiliana naye kwa mambo mingi ya society, na ni mtu ambaye alikuwa ashika mtu mkono na kumpatia mawaidha kuhusikamana na mambo ya kuendelea. Hapa sisi katika Buli la Kahawa tuna msiba mkubwa sana, tumepoteza mtu ambaye ameshirikiana na sisi kwa muda mfupi sana, lakini tumekuwa naye kama tulikuwa naye siku nyingi. Alhamdulillah, kwa mengi zaidi ndugu yangu Hamid, chairman hapa ambaye atatueleza zaidi hapa.
Wallahi barakatuh. Wallahi hakika ni masikitiko makubwa sana, tumeondosha kiungo kikubwa sana hapa Old Town, haswa hii Camel's Joint. Hassan alikuwa ni ndugu yetu haswa, ametushika mikono kwenye mambo mengi sana, miradi mingi sana hapa. Hatuna kula kumshukuru la kuombea dua. Kila kitu Mwenyezi Mungu ni mpangilio yake, na huko endako yenda palipema, Mwenyezi Mungu ampokee kwa mikono miwili inshallah. Lakini hakika ni pigo kubwa sana kwetu sisi, na inshallah mtoto wake aendeleze sera ya babake inshallah, na hoteli yake izidi kufunuka inshallah, sio kwamba amekufa yeye ndio ikawa mwisho wa Camel's Joint. Allah tushukuru na Mwenyezi Mungu amweke pahali pema kwenye wema inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi kusema kweli ni masikitiko makubwa sana kumkosa ndugu yetu Hassan alivyokaa na sisi. Wallahi huwezi hata hakuna yani namna yake yani maskini. Mwenyezi Mungu atampa amweke mahali pema peponi inshallah, amrahamu, amfanyie wepesi kwa njia yake inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukutana mahala kama hapa katika baraza letu la Buli la Kahawa. Jambo la pili vile vile kukutana hapa sisi leo tunatoa pole kwa ndugu yetu Hassan G ambaye kwamba kama jina nickname Hassan wa Kabal Jones, ambaye kwamba tulikuwa tukiwa naye kila wakati wa jioni sehemu kama hii, tukitabasamu na yeye, tukistarehe na yeye, tukipeana mawazo haya na ya pale. Lakini alhamdulillah ile hukumu ya Mwenyezi Mungu ambapo kwamba imepita kwa kweli, Mwenyezi Mungu hatoleo makosa. Hii ndio haki, lazima tuikubali kama tulivyoambiwa, kullu nafsin dhaikatul mauti, kwamba kila nafsi itapambana na mauti. Hakuna mnyama, hakuna binadamu, hakuna mdudu ambaye kwamba alikuwa kwenye ardhi, wote watakuwa wenye kupitia katika barabara kama hiyo. Almautu babu wa kullu nasu dakhiluhu, ni mlango wetu sote hapa kwamba tutaweza kupita. Sisi la zaidi hapa kwamba twaipa familia pole ya dhati, wawe na subira wakati kama huu ambao kwamba wa msiba ambao kwamba mgumu kabisa. Leo kuondokewa na mtu mara moja bila kutarajia, bila kufikiria kwamba pengine mtu kama ule ataondoka leo ama kesho, lakini ikapita ile hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa wao, basi ni jambo ambalo kwamba lazima wawe na subira, na Mwenyezi Mungu hatoleo makosa katika yale ambayo kwamba anayofanya. La yusalu amma yafalu wa hum yusaluna. Ile hukumu ya Mwenyezi Mungu imepisha kupita kwao, ndio imepita kwake, imepita. Basi tuomba Wawe na subira, tuwaombea Mwenyezi Mungu awape subira ya dhati na mashikamano mazuri. Manake sisi leo twalilia hapa mahala palipokuwa mwenyewe anavyokung'arisha, anavyoshikana na watu, alivyoamiliana na watu kwa kila sampuli.
Kwa hakika maskani kumekosekana mtu, ndugu yetu ambaye ni Hassan Aljinni mwenye hoteli za Camels Joint. Kwa upande wa Aquatic Sports Awareness alikuwa ni mmoja katika masponsa wetu. Alhamdulillah amesimama na sisi kama ndugu, kama rafiki, kama jamii. Ashatangulia mbele ya haki. Alhamdulillah shamstiri na sisi hatujui tutakwenda vipi. Allah tupe mwisho mema na Allah amjalie khairati zake kila alofanya, Allah amtakabalie. Tumekosa mtu alhamdulillah, lakini Allah ajua zaidi mambo yote haya. Kullu nafsi dhaikatul maut, sote ambao tutapita. Ikiwa tumezaliwa lazima tutakufa. Kwa hiyo ambaye hataki kufa asingezaliwa.
Masikitiko makubwa kwa kufariki kwa mzee wetu ambao mwanae pia ni swahibi yangu, ndugu yangu Suhel. Wallahi tupa huzuni sana sisi baraza la Buli hapa na jumla watoto namjua bana, ni mtu mmoja gentleman mashallah. Mimi mwanzo mimi binafsi imenigusa sana hichi kifo, lakini Allah mwenyewe ajua anachokifanya yeye na amemtukua mja amempenda yeye. Inshallah iwe ni ibra kwetu sisi bana, kwa kifo wakati wote, kifo ni wakati wote, haitagui wakati, haitagui muda. Kifika wakati wako na utaondoka tu na utakwenda kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Lakini ni pigo kubwa kwetu, na inshallah saa bana, namwambia ndugu yangu Suhel pole pole pole, augue pole, na inshallah Allah atampa janna na katika maisha yanayokuja inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.